Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni. Bwana, kama unafahamu vizuri ni kwamba kuna issue ambayo imetokea Konde Gang, na ni kitu ambacho kimetokana na vitu ambavyo watu wengi sana wameanza kuvizungumzia huko mitandaoni kwamba sometimes unakuta wasanii wanakuwa chini ya lebo fulani kubwa, lakini vitu vinakuwa havieleweki, yani swala zima la career yao ya mziki inakuwa haina uelekeo, au wanaona kwamba lebo haziwatendei haki katika swala zima la promotion, na pia vile vile hakuna manufaa ambao wanayapata katika lebo hizo, kitu ambacho kinasababisha kujitoa. Na sasa kitu cha kujitoa katika lebo ni kitu cha kawaida kabisa, lakini wadau wa Bongo Flava au mashabiki huko mitandaoni bwana wamekuwa wanaona kama vile msanii akijitoa katika lebo fulani ni kutokana na kwamba lebo hiyo ni mbovu kwa namna moja au nyingine. Sasa imekuwa kama ni fedhea kwa lebo endapo msanii akiwa anajitoa katika lebo hiyo. So kwa mfano, kama unakumbuka vizuri ni kwamba tumeona WCB wamepoteza wasanii wawili akiwemo Rich Mavoko, na pia vile vile ameondoka pia Harmonize Konde Boy, na pia kuna msanii mwingine ambaye pia sasa hivi kumekuwepo na kashfa huko mitandaoni kwamba ameondoka. Inasemekana kwamba alitakiwa asainiwe katika lebo hiyo, lakini kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vieleweki akaamua aondoke japokuwa hajatoa ngoma hata moja, ambaye ni Hanstone. Lakini ukachana hilo pia vile vile katika lebo nyingine ambayo ni ya Kings Music Record, tumeona wamejitoa wasanii wawili kwa mkupuo, ambapo huyu hapa ni Chidi pamoja na Kili ambao walikuwepo katika lebo hiyo ambayo iko chini ya usimamizi wa Alikiba, lakini wakajitoa kutokana na kwamba waliona kwamba pale sio sehemu sahihi, kwa sababu katika swala zima la production ya kazi, yani kufyatua madongo, ni kwamba wako slow sana, kitu ambacho kinaonekana kama vile career yao ya muziki inakuwa inadorola kutokana na hiyo issue ya utaratibu wa uachiaji wa ngoma uliopo pale Kings Music, na wakaamua waje Konde Gang. Sasa hivi karibuni kumekuwa na tetesi tena kwamba pale Konde Gang msanii kuna kitu ambacho kimetokea ambaye ni msanii Country Boy bwana amejitoa katika lebo hiyo, lakini pia kumekuwa na tetesi ambazo zinasambaa huko chini ya carpet kwamba Kili pamoja na Chidi wana mpango wa kujitoa kama vile ilivyotokea kwa walivyojitoa Kings Music, pia vile vile wanataka wajitoe pia Konde Gang ambao ni lebo ambao wamehamia baada ya kutoka Kings Music. Sasa hii issue imekuwa kama ni fedhea kwa namna moja au nyingine, na hata pia vile vile pale Wasafi bwana, tulikuwa tunaona kabisa kwamba kuna wasanii wengi sana pale Wasafi sasa hivi bwana, kuna wasanii wengi sana, lakini kuna wengine ambao wanaonekana kama vile wako nyuma nyuma sana katika swala zima la maendeleo, hata ile kusikika kwao, yani ile popularity kutokana na kazi ambazo wanazifanya zimekuwa kama vile zinadorola kwa namna moja au nyingine. Hapa kwa upande wa pale Wasafi bwana, kuna mtu kama Lava Lava, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakidondosha kashfa kwake kwamba anaonekana ni msanii ambaye ni dhaifu yani katika lebo ile ya Wasafi. Lakini pia vile vile yuko Queen Darleen, ambapo kuna baadhi ya watu nadhani hawajui, labda hawana uhakika kwamba Queen Darleen yuko signed chini ya management ya lebo hiyo ya Wasafi, kutokana na kwamba amekuwa achii kazi mara kwa mara. Lakini sababu sana sana iliyosababisha hayo yote kutokea ni kwamba Queen Darleen bwana aliolewa hivi karibuni na mnamo mwaka jana nadhani mwanzoni kama sikosei, and then akaja akapata mtoto. Kwa hiyo sasa hata akiwa kama mama mtoto mdogo anamlea na vitu vingine kama hivyo na majukumu ya ndoa na vitu kibao, sometimes inafanya kidogo kazi hizi zinakuwa zimewekwa pembeni kwa namna moja au nyingine. Na Queen Darleen bwana, kwa hiyo amekuwa kimya kwa muda mrefu sana, lakini katika upande wa trap ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo. Ameshaachia ngoma kali ambazo watu walishazikubali. Queen Darleen anaweza kufanya kazi za kila aina, yani kila maadhi, lakini kwa muda kidogo amekuwa yuko kimya. Sasa watu wengi wakaanza kuuliza kwamba tunaona kwamba lebo kubwa kama ile pale alafu inakuwa na wasanii ambao hawasikiki kabisa, lakini Lava Lava sasa hivi tumeona ameanza kurudi tena kwa kasi sana, anakuwa ameachia hit song karibuni tatu sasa hivi hapa back to back, ngoma zinafanya vizuri sana mtaani kutoka kwake Lava Lava, zikiongozwa na ile ngoma ya Akinipenda Mama Inatosha na ngoma nyingine ambazo zimetoka hivi karibuni kutoka kwa Lava Lava. Sasa Queen Darleen na yeye pia bwana anakuja kivingine tena, na promotion ameshaanza kupokea kutoka kwa CEO wa lebo hiyo ya Wasafi, kuepuka fedhea ambazo zimetokea Konde Gang. Basi Diamond Platnumz bwana ameanza kupromote wasanii wake kwa kasi sana, mpaka Queen Darleen na yeye pia ameanza kupromotiwa sasa hivi na Diamond Platnumz. Hii ni kama mara ya tatu tunamuona Diamond anamposti Queen Darleen.
Watu walikuwa wanajua kwamba pale Wasafi bwana msanii wa kike ni mmoja pekee ambaye ni Zuchu, lakini Queen Darleen pia ni msanii wa WCB ambaye alishasainiwa pale kwa muda zamani sana tokea Harmonize bado hajatoka. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz katika Insta story ameposti picha ikimuonyesha Queen Darleen akiwa ana record studio, alafu akasema kwamba you all not ready for the queen, alafu akamtagi pale Queen Darleen. Hii inaonyesha kwamba kuna ujio wa kazi mpya kutoka kwa Queen Darleen hivi karibuni. So hiyo issue bwana imepostiwa katika page nyingi sana tofauti tofauti. Imekuwa ni moja kati ya habari ambazo watu wamezipa airtime au wamezipa nafasi ya kuzizingatia kwa namna moja au nyingine, ambapo kuna page hapa ameandika kwamba baada ya ukimya wa muda mrefu na stori za hapa na pale kuhusiana na uwepo wake ndani ya record label ya WCB Wasafi, hatimaye bosi wa lebo hiyo Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi juu ya ujio mpya wa First Lady wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Queen Darleen. Queen Darleen bwana anaitwa First Lady wa WCB kwa sababu ndiye mwanamke wa kwanza kabisa kusainiwa chini ya lebo hiyo. So kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameshare video clip inayomuonyesha Queen Darleen akiwa studio tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya kazi zake mpya. Hiyo ni page moja tu. Kuna page nyingine tena hapa ameandika kwamba bwana, baada ya kimya cha muda mrefu the same thing wameandika hivyo hivyo kuhusiana na Queen Darleen. Lakini pia kuna almost page zote zimeandika kichwa cha habari ambacho kinasomeka hivyo hivyo, lakini maoni ya wadau yamekuwa tofauti tofauti. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue ya ujio mpya wa Queen Darleen kutoka pale Wasafi. Kuna mtu hapa anaitwa Rahma Raya 98 amesema bwana, kiukweli mimi nampenda sana huyu dada. Kuna mtu mwingine anasema huyu hapa anaitwa Kilimanjaro_swags amesema kwamba kiukweli bwana, huyu dada hana nyota. Watu wanadai kwamba Queen Darleen hana nyota. Kuna mtu hapa anaitwa Rovik Mestro 69 amesema bwana, the waiting is over, yani kusubiri kumekwisha. Inaonyesha kwamba watu wengi sana wadau au mashabiki walikuwa wanamsubiria sana Queen Darleen. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Idone True Boy underscore amesema huyu naye anaosha vyombo tu Wasafi hapo hana jipya. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mwaki Mpala amesema kwamba bwana, sasa huyo ana jambo gani? Kuna mtu hapa anaitwa Masho underscore Inc amesema bwana, sasa muonekano wa kike umekuja baada ya ulezi na stress za mapenzi, sura imekuwa nyembamba na makeup na vimakeup vinabadilisha muonekano mzuri, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shija Paradise amesema kwamba bwana kajitahidi kuvumilia kwa kweli, yani Queen Darleen bwana amejitahidi sana kuvumilia mpaka sasa hivi ameamua apewe nafasi. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli hatimaye apate zake kodi. Kuna mtu amesema hivyo. Kuna mtu amesema bwana, huu utakuwa ni moto. Watu wengi sana wamekuja kumsupport au wamesupport hiyo issue ya Queen Darleen kurudi tena kwenye game na kuanza kufanya maandalizi ya kuachia kazi mpya kama vile Diamond alivyopromote kazi zake hizo ambazo zinakuja hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, ukiwa kama mdau unazungumziaje suala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.